Hatujakuona muda mrefu hapa PMTV2.
Kweli Tunasema kuumwa ni ibada eh? Kwa hiyo nilikuwa ibadani.
Kwa mashabiki zako natumaini leo watakuwa kwa fresh sana kuweza kumuona Teddy Allan katika muonekano mpya pia.
Ah.
Anyway, nisiingieingie sana za ndani ndani.
Okay.
Sikia leo bwana, tuna big story. Hii story imekuwa kidogo watu kama wamekuwa surprise kumuona Aika na Nahreel kubadilisha jina lao kwenye Kenzo
Ehe. Kutoka Navy Kenzo kwenda kwenye Aika na Nahreel.
na Nahreel.
Okay.
Hatujajua ni kwa sababu gani, lakini sisi kama sisi hapa tumeamua tuweze kuwaletea tunazozielewa sisi na sababu labda pengine iliwapelekea.
Ehe.
Hivyo basi, ili kutaka kujua, hakikisha unaungana nasi mwanzo hadi mwisho ili tuweze kuwapa za nini za ndani ndani.
Za ndani ndani.
Kikawaida watu wanasema mapenzi yana nguvu sana, na endapo ukipata mtu sahihi kwenye maisha basi kila kitu kinakaa sawa.
Kabisa.
Na mimi na imani kwamba watu hawa wawili Aika na Nahreel ni watu ambao walikutana katika kipindi ambacho ni sahihi, pengine mpaka leo wameweza kudumu katika mahusiano yao, wamekuwa baba na mama, wana watoto zao, wanaishi maisha yao ya kizungu.
Kweli kabisa. Kweli. Kweli kabisa. Wana biashara zao.
Mimi mwenyewe binafsi hivyo mwenyewe binafsi natamani ningepata kapo kama ile pale.
Yaani kama bongo bahati mbaya vile.
Unajua ile kapo ile
Ndugu yangu vinaundwa hivyo. Wale wametoana huko Arumeru Arusha huko.
hivi, okay, subiri.
Wewe hapa da kweli una au
Ngoja kwanza. Kwa hiyo unaambia wanaume wa Arusha they are so romantic, they can stay in long relationship.
Ya mama leo wanaitanaga sijui wanakuita si mamilo. Wako vizuri sana sana.
Mamelo. Okay.
Lakini pia wewe mwenyewe inabidi ubadilike.
Sasa nibadilikaje?
Upunguze yale machachari yako unayoyajua wewe, inabidi uyaache.
Okay, basi sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu, sije ukazitoa za ndani ndani.
Sawa. Siwezi kustoa, ila sasa nikwambie hivi kubadilisha, unajua kama walikuwa wanaitana na Vikenzo, walikuwa wanaitana na Vikenzo wakabadilisha kuwa Nahreel, ni maana yake kwamba wameshaamua kwamba kuwa kitu kimoja, si ndio?
Okay. Yeah. Yes, sure.
Jina limeshaunganika. Na hisi hata wale mpaka hata kwenye birth certificate zao wanatamani.
Ila hawajaoana.
Sasa nasikia za ndani ndani, nasikia kwamba walioana.
Walioana. Sasa mbona tujaona kwenye mitandao?
Nasikia walishaoana, hawataki hayo mambo. Wewe umeona harusi ya Vanessa na Rotimi?
Hapana.
Lakini kila siku unamsikia Vanessa anasema my husband, my husband, my wife, my wife.
Yes, okay, kwenye dini yetu sasa Waislamu tunasema ni ya mkeka.
Unasikia?
Kwa hiyo itakuwa ndoa yao labda ya mkeka au?
Basi labda ya mkeka.
Kwani Wakristo mna ndoa ya mkeka?
Hatuna, ila tuna za mafungu.
Mna nini sasa?
Unazijua ndoa za mafungu ni kama mnaenda kanisani, yani sio ni ndoa za huko kwenye majumuiya huko, wale uchumba sugu nini hawajaoana, wanapangiwa siku moja kwamba wanaenda kanisani, mnakaa bibi harusi bwana harusi, bibi harusi bwana harusi, mnaweza kutata mabenchi hata matano nyuma.
Hii mpya hii.
Kwa hiyo mnafika pale mnafungwa ndoa haraka haraka mnarudi, mnafunga ndoa haraka haraka mnarudi. Kwa hiyo uende kawa walifanyaga hivyo.
Kwa hiyo hizi ni ndoa za mafungu.
Au wakafanya ndoa ya bomani pia ukute huko Arusha by that time, kipindi hata sisi hatujui, tunawajua tu kama ni wanamuziki tu wa kawaida, kumbe washaoanaga.
Sasa sielewi, Tanzania tunapenda drama au nini?
Au tunapenda maisha ya loki.
Ya Loki, yani?
Unajua hapo sisi tunasubirigi kapo yoyote mkioana, mkiwa mnapendana, sisi tunasemaga mtaachana tu.
Wataachana.
Kwa hiyo sisi tuko hapa, tulikuwa tunawasubiri sana, lakini nahisi wana miaka hata 20 wale ndani ya penzi lao.
Yeah, sure. Na uzuri ni kwamba sasa hivi bwana za ndani ndani wawili hawa wameamua kubadilisha mpaka jina na kuweza kuunganisha pamoja, ikionekana kwamba wana appreciate mapenzi yao na pengine labda wana jambo kubwa wanataka walifanye zaidi kwenye game au unaweza kusema kwenye industry ya music.
Ndio. Kweli kabisa.
Labda kwa sababu ya kipindi fulani tumeona wamepoa, labda kuna njia nyingine sasa wanataka waje nayo, ndio maana wakaamua kuunganisha majina yao hawa wawili. Kwa sisi kama PMTV2 tunatakia tu baraka na neema tele kwao.
Kweli kabisa. Lakini pia nilikuwa naona hapa Zuu, kwamba wasanii hao kumbe sasa hivi wameachia pia ngoma inaitwa DM.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wakashtukia.
Oh, wow. Aha, na kwenye hiyo DM sasa niliona kipindi cha nyuma, kama siku mbili tatu, sio cha nyuma. Aika aliposti kwamba watu wengi wanam-DM, like wanamapproach.
Na atawasema, atawafanyaje, atawa release.
Atari sasa pengine labda ipo kwenye hii nyimbo, right?
Yeah. Hongereni.
Okay.
Sisi kwenu tunasema mfano wa kuigwa, nyie kwetu ni mfano wa kuigwa.
Ila mimi natamani sana kuweza kuwajua ni watu aina gani hao. Najua tayari pia unaitazama hii interview hapa au unaweza kusema uchambuzi wetu hapa, pengine utakuwa unatamani sana kuweza kujua ni kina nani walikuwa na DM Aika na kwa nini Aika.
Yeah.
Unajua kabisa huyu mtu ambaye ni mama mtoto wa mtu, Mke wa mtu, yes, Kiswahili kizuri hicho, mke wa mtu.
Mke wa mtu, mke wa mtu. Na wametoka mbali.
Yes, sure. Na ni wanapendana. Sasa inakuja una DM jamani, mbona mnataka kugombanisha Mapenzi ya watu, mapenzi kuyatunza mapenzi sio mchezo ujue tena.
Sio mchezo kabisa.
Anyway, basi kisha na drop comment yako hapo na kuweza kuwapa ushauri mawili matatu, au wewe pia kwa mawazo yako uliokuwa nao au maoni yako ni muhimu sana kwetu. Ndio maana unaambiwa kwamba ukiwa una comment unatusaidia hata sisi pia hapa ambao tunakufanyia uchambuzi kuweza kujua mengi mengi zaidi.
Eh, kweli. Eh,
Pengine wewe mna mengi ambayo unafahamu kuliko sisi, au sio?
kweli kabisa.
Yes, so tuendelee kuwakumbusha jamani, PMBet ipo kwa ajili yako, endelea kubashiri na sisi. Ulikuwa nami Zuchu pamoja na binamu yangu hapa, au unaweza kusema my cousin, unamuita Teddy Allen. Sasa hivi unajua tunamuita dada nani?
Nani? Ah, hilo jina utakuwa umeliunda wewe this time.
Unajua dada nani? Eh?
Sijui, sina taarifa. Kumbe hapa ofisini mna tabia kutoa nicknames na msemo.
Mi naomba huyu dada angalieni kichwa chake afu mumtage hapo kwenye jina tumuitaje, katika wasanii ambao wanaokuja sasa hivi. Bye bye.